Kina sana ukitaka kujua mshindi ni nani, ufadhili ulikuwepo, lakini mambo hayo yakilinganishwa na enzi za sasa ni kana kwamba mchezo huu wa ndondi umeweza kufa hapa nchini. Basi singependa kusema mengi, moja kwa moja kulijadili swala hili kwa kina. Kwanza studioni niko naye mwanandondi maarufu, kwa sasa amestaafu, anajulikana kama Abdalla Mohamed Kent. Karibu katika studio zetu.
Asante.
Na vile vile niko na mwanadada Bena Kariuki, siku hizi ni promoter. Karibu katika studio zetu vile vile.
Asante sana. Asante.
Naam, moja kwa moja kwanza nitakwenda kwako Kent, utueleze haswa kwanza, wewe ulikuwa mmoja wa bondia wa humu nchini kuweza kupigana na Muhammad Ali. Je, ilikuwaje?
Muhammad Ali, katika mchezo yangu na Muhammad Ali nilikuwa kikomo ya yani top 10 ya ngumi yangu hapa katika Kenya.
Naam.
Lakini mimi nilikuwa wakati huo nilikuwa nimeenda ng'ambo, nilikuwa nikiishi ng'ambo.
Naam.
Nilipokuja nilikuwa nishawacha kucheza.
Aha.
Sasa nilikuja na mke wangu, tulikuwa tunataka kuja kuona.
Naam.
Sasa ikafika chairman alikuwa ni Madoka, ikawa sasa James Omondi alikuwa kwa heavyweight.
Mhm.
Ikawa yeye ndiye awacheze.
Naam.
Lakini walikataa, waliogopa.
Naam.
Na mimi kwa vile nilikuwa mkongwe kwa boxing, Madoka alikuja akaniwia radhi, tafadhali tukubali tucheze.
Naam. Naam.
Nikakubali, lakini ilinifaa sana mpaka sasa.
Aha. Bila shaka alikuwa hapa ziarani hapa nchini siku hizo na wengi waliofia.
Naam. Naam.
Je, kupigana na Muhammad Ali kulikubadilisha vipi wewe kama mwanandondi siku hizo? Wajua ulianguka, unaangalia picha zako kuna knockout hapo.
Naam. Naam.
Jambo ambalo wengi wanashangaa ilikuwaje. Je, ilibadilisha vipi maono yako katika ndondi?
Ilikuwa ni mwamko mpya.
Naam.
Kwa vile nilikuja nikagundua hakuna mchezo nzuri kwangu mimi, hiyo ni maoni yangu, hakuna mchezo nzuri kuliko ndondi katika dunia nzima, katika mchezo zote, kwa sababu ndondi inakupa uhakika.
Naam. Naam. Naam.
Uone Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameumba wanyama, lazima mnyama ajikinge, njia ya kujikinga.
Mhm.
Sasa ngumi ukishajua ambao una hakika unaweza kujikinga kwa namna yote, sasa hiyo una uhakika, na hiyo chochote kinachokupatia confidence dunia hii ndio kitu cha maana sana.
Naam. Naam.
Na ngumi nilipocheza na Muhammad Ali nilikuja nikajua ile faida nilipata ni kila kokote nikienda ng'ambo, nikitoa tu hiyo picha peke yake, wakijua nilicheza naye, kila kitu tax nini napewa bure, kwa vile wanamuamini sana Muhammad Ali huko Amerika.
Naam. Naam. Aha. Naam, bila shaka mambo yamebadilika.
No.
Ukiangalia ndondi enzi hizo na ndondi hivi sasa, mchezo hauna msisimko, watu hawajitokezi, ufadhili hakuna.
No. No. No.
Je, tatizo lilianza wapi na kwa nini tuko hapa hii leo mambo yamezorota kiasi hiki?
Sana sana mimi namuogopa Mwenyezi Mungu peke yake, binadamu wote nawaheshimu.
Naam.
Ngumi imeingia wakora wengi sana. Mtu hajacheza ngumi, wako wengi, hata wengine ni waheshimiwa, hajacheza ngumi, lakini kwa vile amecheza ngumi ya mtaani anasema ni boxer.
Naam. Mhm.
Sasa ndio ana sauti, anasikika pale.
Naam.
Hao ndio wanaharibu ngumi, kwa sababu wanakuja na kitu ambao haujaicheza wewe, hautaidhamini, utajua ni kitu cha hohehohe tu.
Mhm. Naam. Mhm.
Lakini kama umeicheza, mimi hata hutaniona hata hiyo ambao walicheza hawakuniita, singeliweza kwenda nikaanza kawa gate crashing na sijui.
Naam.
Mimi najua uchungu wa ngumi.
Naam. Naam.
Hiyo ndio inaharibu boxing, kwa sababu wanaoingilia ni watu hawakucheza na hawajui, hata hawajawakilisha Kenya hapa Kenya, hata nchi ya nje hawajawakilisha.
Naam. Nikileta mambo hivi sasa, mpenzi mtazamaji, niko naye Bena, alikuwa mwanandondi, msichana mdogo na sasa ni promoter. Je, ni jambo gani lilokufanya wewe kama mwanandondi kukataa ama kuacha kupigana ndondi na kuanza kuwa promoter ili kuimarisha mchezo huu?
Jambo lenye limenifanya nikuwe promoter sababu nimepitia kwa kuwa mwanandondi, nimekuwa mwanandondi, nimepitia yale madhara wanandondi wafanyiwa, unacheza ulipwi, mara mnaenda nje upewi pia allowance yako.
Naam. Umepitia yapi? Umepitia wapi? Mhm. Naam.
So nikaona ndondi inafifia Kenya, itakufa, na kama sasa sitaweza kuiamsha, nani mwingine ataweza kuiamsha?
Naam.
Nikasema sasa mimi nitaanza venye nitaweza kidogo, hata bila support ya watu wengine, nitaweza kuweka fights kidogo niweze kusaidia Wakenya wenzangu maboxers, na fight kama ya jana ilikuwa mzuri sana.
Mhm. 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 Naam. Bila shaka katika masuala ya malipo, na pengine Mohamed unaweza kutuchangia swala hilo hilo na Bena kwa pamoja, masuala ya malipo. Je, ndondi inalipa? Unaweza kujihimili kimaisha hapa nchini kama mwanandondi?
Ndondi yalipa, lakini ni kama promoter atakuwa akikusimamia ukweli. Promoter anatafuta pesa na mwenye ndondi pia anatafuta pesa, lakini promoter akisimamia ukweli mambo itakuwa shwari, kwa sababu hata akipata kidogo, mimi siwezi taka promoter asipate watu, kwa sababu mara nyingine hata niita mimi sitakuwa nikivuta, lakini promoter akilipa vile inavyotakikana ni sawa, lakini wale wanaoingia ni promoter matapeli wote.
Naam. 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 Bena, wewe ni promoter kwa sasa.
Mi ni promoter.
Unakubaliana na Naam.
Nakubaliana naye kabisa, sababu pia mimi nimekuwa nikicheza na nimeona venye mapromota wanafanya, anaenda anachukua sponsorship kwa masponsa, anakuja anadanganya boxer ama anahipa na pesa zote, unaona.
Naam. Mm. Mhm. Mhm.
Sasa lakini kama kungekuwa promoter angeweza kupatia boxer haki yake, ukishamaliza kucheza unapata haki yako.
Naam.
Unaona kama Amerika kina Mayweather wanapata pesa mzuri sana, mtu anaingia kwa ring unalipwa 40 million USD.
Naam. Mhm. Mhm.
Mbona Kenya hata tusiweze hata kulipwa over 200,000?
Mhm.
Hakuna, huwezi pata boxer analipwa hivyo.
Mhm. Mhm.
Lakini kama corporates wangejitokezea, kama mapromota wangejitokezea, na wasikue na nia nyingine ya kutaka kujisaidia wewe wenyewe, kwanza wainue maisha ya maboksa, waweze kulipa boxer haki yao, maboksa wanaweza kuwa mbele, boxing inaweza kuwa ndio inalipa vizuri Kenya.
Naam. Mhm. Mhm. Na bila shaka kuna, samahani kwanza nikuita Mahmud, ni Mohamed Abdalla Kent, ni mwanandondi maarufu ambaye kwa sasa amestaafu hapa nchini.
Kujaribika leo
Hili swala la kwamba ukiangalia sekta nyingine ya michezo humu nchini, kwa mfano riadha na soka, watu wanalipwa vizuri, kuna ufadhili. Rege, raga vile vile kuna ufadhili, lakini mbona katika ndondi kidogo watu wana uzito? Enzi zenu ilikuwa mkivuma mlishinda nishani mbalimbali na pengine kulikuwa na ufadhili, mbona siku hizi kidogo hakuna watu kujitokeza? Tumekosea wapi? Pengine wewe umeona enzi za kitambo na sasa, ni makosa yapi makuu yanafanyika hivi sasa?
ni wale waliocheza kwa boxing, waliocheza ndondi mbeleni hawana hamu kuja ku replace wengine, kwa sababu wanaona haina faida.
Naam. Mhm.
Kwa sababu hata mimi mtu yeyote angelimtaja Philip Waruinge, hakuna mtu ashamtaja Philip Waruinge, na katika Kenya nzima hata mimi mchezaji kama yeye namtaja.
Naam. Naam. Naam.
Huyu ndio boxer wa kwanza kufanya Kenya kajulikana, Kenya ni Kenya.
Naam.
Boxer wa pili ni Robert Wangila. Wacha wengine hawa akina Dick Tiger wanasema watu ambao walicheza ngumi, hakuna mtu anawataja hao, na wako hai.
Mhm. Naam.
Hao ndio wangeliletwa,
Mhm.
ngumi ingeendelea vizuri.
Ngela vizuri. Naam.
Ingeendelea vizuri.
Naarifiwa muda wangu na haupo sana. Kwako Bena. Je, kwa wanawake walioko katika sekta hii ya ndondi, wengi kwa mfano Fatuma Zarika ni mwanandondi mzuri, lakini maisha yake kidogo hayako sawa sawa. Je, wanatakana wafanye nini na wao vile vile waweze kuimarika kama wenzao wa kiume?
Ukiangalia kama Fatuma ni mwanandondi mzuri, she's talented, ako na talent kabisa.
Naam. Naam.
Lakini sasa ubaya inaanzanga ukianza na manager, promoter, inaanzianga hapo kutoka coach wako, manager na nini. Kama akushiki mkono kama hizi akakuelekeza ile njia mzuri, hata ukienda kucheza nje akuja kuonyeshe hii pesa yako kidogo umepata, unaweza invest aje, badala ya kukuambia tu we weka kwa chini ya pillow utoange polepole.
Naam. Naam. Mhm. Naam. Mhm.
Angekuonyesha venye unaweza invest hiyo pesa yako, angekushika mkono akupeleke kwa masponsa, awambie simamieni Zarika mwaka mzima bouts zake, pay ndio hii, Zarika anapata pay yake, angekuwa maisha yake iko mbele.
Naam. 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 Naam.
Lakini ukimwangalia kila wakati ana kitu, hata nyumba saa zingine anafungiwa, ako na watoto analea, lakini analetea Kenya fame.
Mhm. Mhm. Naam.
Ukienda nje, akienda nje kucheza, unaona wimbo wa taifa inaimbwa, akirudi hapa hakuna hata mtu anamtambua.
Mhm.
Hiyo sijui hata ni nini.
Naam, kumalizia Mohamed, je, wito wako kwa wanandondi chipukizi hapa nchini ni upi? Maana tayari wengi wanaogopa, wasema kazi hiyo bana, nitapigwa makonde na mangumi lakini silipwi kitu. Je, mwito wako kwao ni upi hii leo?
Mimi ningeomba serikali wapatie wenye ndondi kazi, kama vile sisi wakati wetu tulifanya na tulipewa na brewery, ilikuwa hauna tabu, kwa sababu mtu wa ngumi ndakiwa ukipata kazi, hata ukicheza hauna senti, umepigwa mdomo imeharibika, utakunywa chai utajituliza.
Mhm. Naam. Naam.
Lakini kama hauna kazi, unategemea hiyo ngumi peke yake, mkono ndio certificate yako, ikivunjika utacheza na nini?
Mhm.
Lakini kazi itakuwako.
Naam.
Kazi peke yake ndio wamekosa, wapatie watu kazi kwa serikali ndio ile peke yake.
Naam. Naam.
Wakipata tu kazi, ngumi inarudi vile vile, kwa sababu Cuba wanacheza wanapata gold 10 na ni boxing peke yake, na wanashinda.
Mm. Naam. Naam.
Si ati ni mbio peke yake. Sisi Ni wenye nchi ni wamekataa. Sisi tulishinda 1982 gold tatu, mbio ilikuwa na gold moja tu, hatukupewa hata kitu mpaka sasa.
Naam. Naam.
Na serikali ni ya Kenya hiyo, wanataka kutu, hatukupewa hata nduru, gold tatu, silver moja na bronze moja.
Naam. Naam. Naam.
Watu ambao walipata Julius Korir peke yake 1982, hatujapewa kitu mpaka sasa,
Naam. Naam. Bila shaka mpenzi mtazamaji, ni changamoto hiyo ambayo itabidi serikali kwa sasa hasa katika Wizara ya Michezo kutilia mkazo kuhakikisha kwamba mbali na sekta ya riadha na michezo mingine humu nchini, sekta ya ndondi vile vile ina umuhimu na wako vijana wenye talanta ya kuweza kujiimarisha na kujipatia riziki zao za kila siku kupitia mchezo huu.
mpaka sasa.
Basi wageni wangu, Bena, shukran sana kwa muda wako, na vile vile Kent, imekuwa heshima kwangu kukutana na wewe ana kwa ana.
Kama asante.
Asante.